Saidieni sasa, nipe mbinu. Kamsukule, kamsukule, kamsukule. Karibu. Aha. Anakuja. Wakuu, niambieni kitakachotokea. Mtoto mdogo utapambana naye.
Sitaki na siwezi kukubali hata siku moja. Wewe uliona wapi? Nimesema hakuna kamtrape wala kamtengeneza anayekuja hapa nyumbani kwangu. Nimekataa, siwezi kukubali mimi kukubaliana na yeye. Nimekataa, nimesema.
Ibra, wewe ni muongo Ibra. Ibra, uliniahidi utaendelea kunilinda, eh? Kunitunza. Ona sasa. Lakini unaniacha. Ona mimba yangu imetoka. Lakini bado tu naendelea kumficha wewe mama yako. Ibra. Ah. Mimi ni mkeo na inapaswa unisikilize. Nadhani swala la mama unalijua. Lazima huyu mtu aje ili athibitishe.
Lakini huyo ni mama yangu. Siwezi kuruhusu mama yangu aadhirike.
Nimesema haniwezi, haniwezi. Napiga fimbo tatu utoke. Na usipotoka nitakufuata humo humo. Toka!
Atoki.
Toka! Nasema toka. Zogo!
Zogo. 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 Wewe ni mzima. Kaa. Unajifanya wewe ni nani? Mchawi mkubwa wewe. Nakuuliza wewe ni mchawi sio? Simama. Simama. Simama haraka.
Jamani.
Ah!
Ni mchawi huyu mama. Sogea hapa. Kwani unakuwa mchawi wewe?
Watoe! Watoe kabisa.
Achapwe asichapwe.
Wewe baba, huyo mama asibaki hapa kwenye kijiji chetu, naomba tu aondoke
kabisa.
Huyo huyo.
Lala chali hapa, lala kitumbo tu.
Achapwe jamani, mimi jamani.
Mama mchawi.
Mama jamani. Kujiigizisha kote huko. Jamani, jamani.
Kwa nini unapaishe?
Mchawe kabisa.
Lala hapo.
Ah, jamani.
Lala.
Kuja kwa maembe kwetu kila siku jamani. Jamani.
Nisamehe jamani. Nisamehe ndugu zangu.
Tatu. Tatu wanike njoo Mayu. Lala we. Tatu njoo Mayu, njoo tatu. Zogo. Zogo. Zogo Mayu. Mmeona? Tulia mama, tulia, atapotea huyu. Tulia Mayu.
Huyu mama huyu. Jamani.
Tatu. Unamjua huyu mchawi? Alikuwa anakutesa. Sasa leo utamtandika na wewe, sawa? Tatu. Mchape fimbo. Nasema usiguse fimbo yangu wewe. Mtandike Mayu nyingine.
Jamani huyu mama huyu mchape kabisa.
Mchape na ya tatu. Tayari tatu, huyu ni mzima sasa. Unamjua mama kati ya hawa? Wapi mama? Haya, nenda kwa mama tatu. Mama, mtoto wako ndo huyo. Waone tena ili nisiwaone tena hapa. Mimi nitakupa adhabu. Naondoka naye huyu, si ndio?
Mwache mama yetu. Wewe mwache mama yetu.
Kamchape huyu anasamehe watu wanaojua makosa yao. Wewe unalijua kosa lako?
Nalijua. Nalijua Mimi yule mtoto wa mama Tatu nilimuua mimi.
Aya, sema.
Hapana bwana, usimsamehe huyu. Auawe huyo. Tena mshirikina kabisa huyu.
Nilimuua mimi Tatu.
Fai kabisa huyu mama. Mnafiki mkubwa huyu.
Na yule mke mwenyekiti ndio mimi nilimtumbukiza kisimu chooni. Na Majuma nilimlaza makaburini. Na watoto watano wa mkamwana wangu, zile mimba tano mimi ndo nilizitoa. Naomba mnisamehe jamani.
Hafai kabisa kwenye kijiji.
Wanangu, naomba unisamehe. Baba yake na Ibra mimi ndo nilimuua. Lakini kutokana na kwa ajili ya maagano ya mizimu ndo alinipa masharti niwe nakaa kama mlemavu, lakini mimi nilikuwa sio mlemavu. Naomba mnisamehe ndugu zangu.
Hakuna.
Hapana, sisamehewe huyu.
Huyu hafai kabisa kwenye kijiji chetu.
Umesikia?
Atoke.
Naomba unisamehe.
Sasa nasema hivi, nenda kafate vitu vyako vyote. Fata vitu vyako, fata vitu vyako, fata, fata vitu vyako, fata.
Naenda kwa mtoto.
Huyu mama huyu.
Mama, mimi sina amani.
Fuata kabisa.
Hivi hapa. Nikichoma hivi ndo nilikuwa natoa zile mimba.
Ulikuwa ukichomaje?
Jamani.
Hivi.
Kwa mama hafai kabisa huyu. Hatumtaki kwenye kijiji chetu huyu mama.
Nisamehe mama yangu. Nisamehe mwanangu.
Jamani, oneni, oneni, oneni jamani.
Nimekwisha toa kitanzi. Kuanzia leo mnaweza mkapata watoto mpaka basi. Utachoma vitu hivi.
Vichome sivitaki tena.
Nishachapa kila kitu. Utachoma vitu vyote hivi, ni makorokoro tu haya, hamna tena.
Ukishachoma kila kitu kitakuwa kimekwisha. Na nawaonya na nyinyi mwenye uchawi mdogo mdogo hapa, nawaona tu. Kuanzia leo nendeni mkachome vitu vyenu. Mama yako Binti Asumani mwambie achome vitu vyake.
Jamani.
Nikirudi tena sintoacha mtu. Naombeni niende kijiji cha pili. Kamchape, kamchape.
Nashukuru ni kwa kuitikia wito wangu, na kwa kweli nimefurahi kwa sababu mmefika, lakini lengo la kuitisha kikao hiki ni kwamba mamangu alikuwa na mazungumzo na nyinyi, bwana shemeji pamoja na dadangu, vile vile na mke wangu. Kwa hiyo tafadhalini, nilikuwa naomba mumsikilize. Mama, karibu zungumze.
Ni kweli wanangu, mimi nimewaita. Kwanza najisikia huzuni sana moyoni. Nimeshatenda mabaya mengi dhidi yenu, haikuwa dhamira yangu. Naomba mnisamehe sana. Yaani sintorudia makosa niliyoyapitia, kuyarudia kwangu itakuwa ni mwiko. Kwanza najuta na kuijutia nafsi yangu, kwani nyinyi ni familia yangu. Ni shetani aliyokuwa kasimama kati yangu na kupata imani zile za kale ndizo zilizopelekea mimi hata kupotoka. Na kwa kuwadhihirisheni hili wanangu, mimi nitaondoka hapa na kwenda kuishi kule kwenye nyumba ya marehemu mume wangu. Baba, nakuomba uniwie radhi mkwe wangu. Mama yangu, naomba unisamehe sana mkamwana wangu. Mama, naomba unisamehe. Naombeni radhi, sintorudia tena makosa yangu mimi. Nisameheni sana wanangu.
Basi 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 mama, acha tu. Acha tukae. Mama, mimi nimeshakusamehe. Sina kinyongo tena na wewe. Hata pale mke wangu umenisamehe, si ndivyo?
Sawa mume wangu, mimi nishamsamehe.
Na hata mdogo wangu pia pale nafikiri sasa hivi atakuwa tena hana kinyongo. Si ndivyo hivyo mdogo wangu?
Nimemsamehe. Asante mwanangu.
Mama, mimi nafikiri tuendelee kuishi kama zamani. Kwa kuwa umeshakiri kosa mama, na sisi kwa moyo mweupe, moyo usiokuwa na kinyongo, moyo usiokuwa na tatizo, sisi tumekusamehe. Kwa kuwa umeshakiri makosa yako kwamba na hayo mambo hutarudia tena, hata mimi nimefurahi.
Sirudii tena.
Ndivyo mama. Kwa kweli Mungu akubariki sana.
Asante mwanangu, asante mwanangu, asante.
Sasa si ndivyo bwana shemeji? Ni kweli. Naam. Na pia mikono mama yetu.
Asante mwanangu.